Ndugu mapadri wote mlioko hapa, watawa wote mlioko hapa, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Mwanza Mama Bundala na mwenyeji wetu, waamini wote WAWATA Jimbo Kuu la Mwanza, viongozi wote walioko hapa, lakini wageni nilioambatana nao wakiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Ulitolewa utambulisho, wote tumekwisha tambulishwa, lakini naomba kabla sijaendelea, tuko Mwanza na tuna mwenyeji wetu hapa Mwanza. Naomba pia naye nimtambulishe ambaye ni mkuu wa bezi ya Mwanza, Kanali Ngatungwa. Huyu ndo kiongozi wetu hapa kwa Mwanza. Kwa hiyo asanteni. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaji na mlinzi anayetubariki kila siku na aliyetuwezesha kujumuika pamoja asubuhi hii na mpaka sasa hivi tuko hapa kwa bashasha kama mnavyoziona na kwa furaha kubwa. Kwa hiyo tumpe Mungu utukufu wake na sifa zake. Pia nampongeza sana Baba Askofu Mkuu na mapadri na WAWATA wote kwa Jimbo la Katoliki la Mwanza kwa jitihada zenu za uinjilishaji na kwa kusimamia misingi ya kanisa. Nawashukuru pia kwa kunikaribisha na kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la leo. Hili ni jambo linaloonyesha kwamba mnayo imani kubwa sana kwangu na nashukuru sana kwa hilo. Sherehe imefana sana mpaka sasa hivi na mengi yameongewa sana na Baba Askofu. Kwa hiyo mimi nitaongea tu machache, labda pia nikiyasisitiza, lakini nikiyachanganya kikanisa na kiserikali, kwa sababu mimi ni Mkatoliki, lakini pia mimi ni kiongozi wa serikali. Na kwa muktadha huo, naomba nimtambue mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mwanza ambaye alikwisha tambulishwa, lakini nimtambue pia kama ni chama, lakini bado ni chama tawala, ndo serikali yenyewe. Ndugu zangu WAWATA, kabla sijaenda mbali, naomba niseme machache kuhusu taasisi za dini katika shughuli mbalimbali za kidini, lakini pia shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa miongo sasa, taasisi za dini zimekuwa na mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa letu. Hii ni katika nyanja zote, yaani kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni, hata changamoto mmezieleza, na hata katika kudumisha amani. Kiuchumi, taasisi za dini zinashiriki kwa kiwango kikubwa katika kuchangia pato la nchi yetu na pato la mwananchi mmoja mmoja. Hii ni kutokana na kutoa ajira mbalimbali kupitia miradi mbalimbali mnayofanya na hivyo katika taasisi zenu, na hivyo kuchangia katika pato la taifa, lakini kuchangia katika uchumi wa mtu mwananchi mmoja mmoja. Hii ni mchango mkubwa, si wa kanisa peke yake, lakini ni mchango mkubwa kwa taifa letu. Kwa upande wa kijamii, taasisi za dini zimekuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma bora, hususan katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Mmeweza kujenga vituo mbalimbali vya afya, mmeweza kuanzisha shule mbalimbali, mmejenga mahospitali mbalimbali, na hii yote ni kuchangia katika shughuli za kijamii, kuwasaidia Wakatoliki, lakini kuwasaidia wananchi wote kwa ujumla wake. Na kama mnavyofahamu, elimu na afya ni uti wa mgongo wa taifa lolote. Kwa hiyo mchango wenu huu mkubwa tunawashukuru sana, tunawapongeza na tunaomba tuendelee kujitoa namna hiyo. Kama mnavyofahamu na nilivyoisha sema, afya na elimu bora ni uti wa mgongo wa taifa lolote, na wahenga walisema ukitaka kuua taifa lolote basi linyime elimu. Naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi za dini zote kwa ujumla wake.
Sio Katoliki peke yake, zote kwa ujumla wake, kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora na wananchi wanapata afya bora kwa maslahi ya taifa letu. Niwapongeze sana taasisi za dini na kwa juhudi hizo, na naomba muendelee kuiunga mkono serikali kwa kuendelea kufanya shughuli za namna hiyo. Tunavyoelekea kwenye maadhimisho ya Jubilee ya miaka 50 kwa chama chetu cha kitume cha WAWATA, yapo mengi yanayopaswa kujivunia na kukumbuka na kuendelea kujifunza na kuyaishi sisi kama kina mama wa Katoliki. Ndugu zangu WAWATA, imani ndio msingi na malezi ya watoto wetu. Ni muhimu sana tukadumu katika imani zetu. Katika imani tunafundishwa tabia njema, upendo, utii na unyenyekevu, mambo ambayo yanajenga kizazi chenye maadili na hofu ya Mungu. Tukifanikiwa kuwalea watoto wetu katika misingi inayompendeza Mungu, ni dhahiri kuwa tutakuwa na taifa lenye umoja, upendo, amani na maendeleo. Naomba nitoe rai kwa jamii, kwa dini zote, kuwa tuendelee kushika maadili ya dini zetu, tudumishe tamaduni zetu za Kiafrika na kuacha kuzikumbatia tamaduni za kigeni, hususan zile ambazo kimsingi zimekwenda kinyume na mila, desturi na tamaduni zetu. Swala hili limesisitizwa sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hivyo naomba WAWATA na kina mama wote tumuunge mkono. Ndugu zangu WAWATA, kama ilivyo katika familia zetu, mama ni mlezi, mama ana majukumu mengi sana katika jamii. Kwa uchache, mama ni mwalimu katika familia. Mama ni wa kwanza kabla mtoto kwenda shule ni mama. Mama ni kiongozi katika familia. Mama ndiye anakaa muda mwingi na mtoto, ingawaje sasa hivi mambo yanabadilika, unaweza ukakuta baba anakaa muda mwingi na mtoto pia, lakini bado mama unao nafasi yako. Mama huwaongoza watoto kunena vema. Mama ni mfariji wakati wa madhira yote katika jamii na familia, na hili tunaliona wazi kabisa. Sijawahi kusikia mtoto akilia anasema baba. Hata watu wazima tu utasikia amepatwa kitu kimemtokea, kitu cha kwanza anasema mama. Uongo kweli? Labda niwaulize kina baba, ni ukweli ni uongo? Utasikia sasa, hiyo inaonyesha ni jinsi gani mama anakubalika kama mlezi. Yaani inakuja tu yenyewe, haipangwi. Ni kitu ambacho kimeumbwa, ndio ilivyo. Kwa hiyo ni wajibu ambao tunao, tusifurahie kwamba tunaitwa mama, tutambue kwamba tunalo jukumu kubwa, kwamba tunategemewa na lazima tuhakikishe kwamba tunalitendea haki hilo jukumu ambalo ni la kimaumbile kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo wakina mama, mnayo jukumu kubwa la kujenga msingi wa familia, lakini misingi ya jamii na misingi ya taifa letu. Na kwa kuwashirikisha sisi, lakini jamii inayotuzunguka tunaishi kwa pamoja, kwani wote tunatambua kuwa msingi wa kanisa ni familia, lakini familia na kanisa haishi kwa kujitenga, tunaishi kwa pamoja. Kwa hiyo tunafanya kama Wakatoliki, lakini tunafanya kama jamii na tunafanya kama taifa. Hata hivyo, pamoja na kusema kwamba mama ni mlezi, mama anayo majukumu mengi, lakini mama bila baba hupwaya. Na hapa tunao wababa wengi. Kwa hiyo niwaombe tu wanaume kuendelea kutambua kwamba mnao umuhimu mkubwa sana wa kuwasaidia kina mama katika malezi, na mmekuwa mkifanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe kuendelea kuwapenda na kuwajali wanawake, ikiwa ni pamoja na dada zenu, wa mama zenu, wake zenu, shangazi zenu, wanawake kwa ujumla wake, ili waweze kutekeleza jukumu hili adhimu la malezi ya watoto wetu na jamii yetu. Tutiwe nguvu na maneno yanayopatikana katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka 28, na naomba ninukuu: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili Kusudi alitakase kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hilo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda, na ampendaye mmewe hujipenda. Kwa hiyo hapa ni kwamba jukumu tulilonalo ni letu sote, na ili tuweze kulitimiza inabidi kushirikiana. Basi tukashirikiane kujenga upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji kama ilivyo kauli mbiu yetu, na kuendelea kuikuza imani ya kanisa letu na kuliendeleza taifa letu. Mheshimiwa Baba Askofu na waumini wenzangu, tunapoelekea maadhimisho ya Jubilei ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake mkubwa, wema na ukarimu wake kwa WAWATA. Kufika miaka 50 sio kitu kidogo. Katika kipindi hiki mmefanya mengi, mmepitia mengi, lakini mmekuwa na mafanikio mengi kama ambavyo mmeeleza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo. Wema na ukarimu wake kwa WAWATA katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Huu ni wakati wa toba na uongofu wa ndani na kuomba huruma, msamaha, neema na baraka na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu katika maisha ya utume wa kanisa ndani na nje ya Ukristo. Hivyo basi ninyi kama WAWATA yawapasa kujitoa kwa hali na mali katika utume wetu wa kanisa. Ukuaji wa kanisa unategemea sisi kama wajenzi, na hii imesemwa sana. Kanisa na taifa kwa ujumla haliwezi kuendelea kama sisi tutabweteka na kuacha kutoa muda wetu na nguvu zetu katika kujenga kanisa na taifa letu. Nitoe rai kwenu ndugu zangu kina mama, tuwe mabalozi wema kwenye maendeleo. Ni jukumu letu kama WAWATA kuhakikisha kuwa kanisa linasimama kwa maadili yaliyo mema na kuweza kujiinua kiuchumi kama ambavyo mmesema wenyewe katika risala yenu, na hivyo kuchangia katika maendeleo ya kanisa, ya Ukatoliki, lakini ya taifa kwa ujumla. Hivyo basi kila mmoja wetu anatakiwa kutekeleza majukumu hilo kwa uhakika, kwa lengo la kuhakikisha kuwa kina mama tunashiriki katika michakato mbalimbali ya kimaendeleo ili kuleta maendeleo na pia katika kudumisha amani na upendo baina yetu kama dini inavyotuasa. Wakati tukisherehekea hii miaka 50, naomba pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kiupekee kama Tanzania. Katika miaka hii 50, Mungu ametupa zawadi ya aina yake. Ni mara ya kwanza tumepata rais mwanamke. Kwa hiyo hii imekwenda na miaka 50, lakini Mungu anaonesha, ana madhumuni yake. Katupa hii ni zawadi kubwa sana kwamba tunaye rais mwanamke ambaye anafanya kazi kubwa kama mnavyoona. Kwa hiyo sisi kina mama popote pale tulipo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu kwa juhudi kubwa zinazoendelea za kutuletea maendeleo. Kwa hiyo ni miaka 50 ya WAWATA, lakini katika miaka 50 ya WAWATA ni historia katika Tanzania kwamba tunaye rais mwanamke na amiri jeshi mkuu wa kwanza. Naomba tumpigie makofi. Najua kwamba pamoja na kusali na kusherehekea miaka 50 ya WAWATA kutakuwa na harambee kama ilivyosemwa. Basi tutafanya hiyo harambee, ila hata kabla hatujaifanya niwashukuru sana wale wote watakaojitolea. Harambee hii ni muhimu sana, tumeambiwa ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira bora ya makazi ya baba askofu wetu, lakini pia ni kwa ajili ya mradi wa kiuchumi wa kina mama WAWATA wenzetu. Kwa hiyo naomba sana sana wote tujitoe, na najua tujajitoa. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kuwa mtajitoa ili kuwawezesha wenzetu hapa kutekeleza hiyo adhima ambayo walikuwa nayo. Kwa kumalizia, kama mnavyofahamu, tunakwenda kwenye tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu 22 tutakuwa na zoezi la sensa. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu wote kwamba tushiriki katika zoezi hili muhimu. Hili ni zoezi muhimu, sio kwa serikali, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, kwa sababu tunapohesabiwa serikali inaweza kujua tuko wangapi, tuna mahitaji gani, katika kundi gani, Na hivyo kuweza kutenga rasilimali zetu ipasavyo kwa manufaa yetu sisi wote. Kwa hiyo tuwe mabalozi na sisi ni kina mama. Mama ukisimamia jambo halitashindikana. Kwa hiyo mama tukisimamia kwamba tutahesabiwa katika kaya zetu, basi kina baba watakuwa na sisi na tutahakikisha kwamba tunahesabiwa. Kwa hiyo nawaomba sana sote sote tujitoe kwa harambee, ndo sababu mojawapo kubwa iliyotuleta hapa, tuwawezeshe wenzetu kusonga mbele zaidi. Wameshafanya kazi kubwa, mafanikio wameyaeleza, lakini ili wapate mafanikio zaidi. Kwa hayo machache nakushukuru sana Baba Askofu, asanteni sana kina mama wa Katoliki Tanzania kwa kunialika.